Ewe mleta mwongozo, waja tuone sifazo, watisha wangu uozo, naomba mabadiliko. Mola unipe uwezo kuyashika maagizo, nisibeze makatazo, nguvu zote ziko kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Mubaraka Kibwana. Tupo hapa Itilima katika kambi ya malezi kwa dhumuni na lengo la kupeana ama kufundishana mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Hapa hivi sasa tupo kwa ajili ya kuulizana maswali mbalimbali. Nitaanza kama hivi ifuatavyo. Anayefuata Kashifu Ng'onoli kutokea katika jamati ya Nyangokolwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya safari yake ya kwanza akiwa na miaka 12. Alienda wapi na alikwenda na nani?
Alienda nchi ya Syria na alienda na baba yake mkubwa Hadhrat Abu Talib.
Katika nchi ya Syria, Mkristo mmoja jina lake Bahira alikuwa padri na mtawa. Alipomuona mtoto Muhammad alisema nini?
E Bwana Abu Talib, umlinde huyu mtoto na watu, huenda wamzuru. Huyu ni mtoto maalum tunamsubiria kuwa mtume.
Anayefuata ni Khalid Sai kutokea katika jamati ya Nangale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisafiri wapi katika ujana wake?
Nchini Syria na Yamani.
Alfil Fudhul ni nini?
Hilf ul-Fudhul ni ahadi kuwasaidia wanyonge waliofungwa Waarabu kabla ya unabii mtume ili kuwasaidia wanaodhulumiwa.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa miongoni mwa waliofungamana Halful Fudhul na alikuwa na miaka mingapi wakati ule?
Ndiyo, alikuwa na miaka 35.
Taja jina la mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadhrat Khadija radhiyallahu anha.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mara ya kwanza akiwa na umri gani?
Miaka 25.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma wapi?
Hakusoma ila alifundishwa na Mwenyezi Mungu tu.
Hadhrat Khadija alikuwa ana umri gani alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Miaka 40.
Hadhrat Khadija alikuwa akifanya kazi gani?
Biashara.
Baada ya kuolewa na Mtume, Hadhrat Khadija alimkabidhi mali zake zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifanya nini juu ya mali zile?
Alizigawa kwa masikini na kubakiza chache mno, kisha aliwaachia huru watumwa wote.
Lakabu gani alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka kabla hajawa mtume?
Al-Amin, mwaminifu, Saduki, mkweli sana.
Taja lakabu aliyopewa Hadhrat Khadija na watu wa Maka.
Tahira maana yake mwanamke aliye safi kivitendo na kimoyo.
Kunia ni nini?
Kunia ni jina analopewa hasa baba kwa nasaba ya mwanaye.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kunia gani?
Abul Qasim.
Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatumia kunia ya Abdul Qasim?
Kwa sababu mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Qasim.
Watu wa Maka walimleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam jangwani ili awaombee na mvua inyeshe na ukame utoke. Wakati ule Muhammad alikuwa ana umri gani?
Alikuwa na umri wa miaka 10 au 12. Mtoto Mtume Muhammad alipoomba bado alikuwa njiani. Mvua kubwa ilinyesha siku ile, ukame ulitweka.
Anayefuata ni Bwana Idi Muhammad kutoka katika jamati ya Mitobo. Mtume alikuwa na umri gani alipowasaidia watu katika ukarabati wa Kaaba?
Miaka 35.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka mingapi alipopewa utume kutoka kwa Mungu?
Miaka 40.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi gani kabla ya kuwa mtume?
Alikuwa akifanya biashara naye alikuwa akifanya ibada muda wote.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda wapi kujitenga kwa ajili ya ibada wiki moja au mbili mfululizo kabla hajapewa utume?
Katika pango la Hira.
Anayefuata ni Bwana Tarik Omari kutoka katika jamati ya Ntobo. Pango la Hira liko wapi?
Pango la Hira lipo katika mlima uitwao Jabal Nur,
Eleza umbali kutoka Maka na hadi pango la Hira.
kilomita 11.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa ufunuo wa kwanza na jukumu la kuongoza watu, aliogopa kuwa ataweza kulitekeleza na akamwambia mkewe Bi Khadija radhiallahu anha jambo hili. Bi Khadija alisema nini wakati ule?
Wallahi Mungu hatakufedhehesha kamwe, maana watendea mema jamaa wa karibu, unasaidia wanyonge mizigo yao, unatenda mema yale yaliyokwisha wapotea duniani, unakarimu mgeni, unasaidia katika misiba ya haki.
Dini ya Kiislamu ilianzishwa lini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa anapata utume mnamo mwaka 610 AD.
Pindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipodhihiri, watu wa Maka walikuwa wanaabudu nini?
Masanamu
Ndani ya Khana Kaaba zilikuwa sanamu ngapi?
360.
Baada ya ushindi wa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini masanamu?
Alivunja zote.
Khana Kaaba ilijengwa na nani?
Na Kaaba ilijengwa na Hazrat Adam kwa ajili ya ibada, na Waislamu wote husali kuelekea Kaaba.
Khana Kaaba au Kaaba ni nini?
Chumba kilichojengwa kwa ajili ya ibada.
Jamaa ameweka boti kama amefika hatari tu nyumbani.
Hao ni hatari bana. Yanake wanakuja na kiti iko hivi.
Na mimi nilipanda na kiti hapa.
Udatu kuna sifa noro. Na sifa bula ya nene nime. Kwa mpaka na wanaposhukia.
Tukaona pale wanaposhukia kabisa chini yake kabisa. Hapa chini hapo wanapomalizia hapo chini.
Ayo kabundi.
Utakala.
Ayo kabundi.
Wapi shika kiti hicho?
Ona kukabundi. Wakagetera litoro ketera bizi.
No, we mwana gajo utakala.